Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa ba'd, mtatua radhi, Jumaa iliyopita tulikuwa hatupo ili kuendeleza darasa letu la Ramadhani. Nilikuwa nimeenda Bagamoyo kule kufanya fikra dini na imani. Kwa hiyo tunaendelea, ni dakika 10 kama tulivyokuwa tumekubaliana. Tunaendeleza tu yale ambayo ilikuwa yazungumzwa kwenye khutba, lakini kawaida yetu huwa hatutaki kuvuta khutba kuwa ndefu, maana hayaishi. Hata kama utasema wazungumze hayaishi. Kwa hiyo kata tu khutba, fanya tu kama alivyofanya Mtume. Tumezungumzia kwamba aya ilivyosomwa ile, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, yeyote kati yenu atakayekuwa mgonjwa au yupo safarini atalipa siku zilizokuwa sio za Ramadhani. Kuna watu ambao ni wagonjwa hukuman, kuna watu wana hukumu ya wagonjwa au hukumu ya watoto wadogo. Watu wazima swaumu sio lazima kwao. Watu wazima swaumu sio lazima kwao. Mtu kapindukia miaka 80 hasubutu kukaa masaa 8 ila njaa imemsakama, asije akajitia ukaidi, wazee wangu hawakunilea hivyo, mimi lazima nifunge tu. Huyo kadondoka. Nini kimemdondosha? Mtu mzima kafunga. Hakuna funga kwa watu wazima. Funga ni kwa vijana na watu wenye afya zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajua yaliyoko vifuani kwetu. Kwa hiyo anaweza akawa mtu mzima lakini anamudu kufunga. Kama anamudu kufunga, ajue siyam ni faradhi kwake tu. Tumeshaashiria kina mama wasiwaendekeze vijana wadogo kwamba wewe ni mtoto mdogo usifunge mwanangu, subiria ukue. Si kweli. Swala siyo faradhi kwa mtoto mdogo, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema muru auladakum wa amruni wanenu bisalati inda sab'a, waamuruni wanenu waswali wakiwa na umri wa miaka 7. Faradhi sio kwake. Miaka 7 unaanza kumwamuru mwana swali. Halafu Mtume akaendelea akasema wadribuhum alaiha inda al-ashir, na hawa hawa wakifika miaka 10 anachezea chezea swala hivi, anategesha tegesha, chukua bakora umpige. Swala si faradhi kwake, itakuwa faradhi kwake akiwa baligh. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema apigwe akiwa amefika umri wa miaka 10, anachezea swala. Vivyo hivyo tunapochukua hii hadithi ya Rasul kuhusiana na swala, vivyo hivyo watoto nao hali kadhalika. Visiwani mtoto wa miaka 10 apiga zote, apiga zote kabisa. Tena ukosee wewe mzee kwamba mwanangu usifunge.
Unaweza ukashtuka mtoto amekutoroka, amekuhama, anahamia kwa mjomba. Iweje mimi nile watu wengine hawali, mimi hawezekani. Mwashinda huyo katimua, naenda kwa mjomba mimi. Ni swala la malezi. Bali inapokaribia Ramadhani hivi, watoto wanajaa misikitini. Unaweza ukajiuliza kwani shule zimefungwa? Kumbe shule hazikufungwa. Ukifuatilia kidogo mikoba yao wameibanza banza sehemu sehemu hivi. Haukuandama mwezi. Tungewalea wanetu hivyo. Ni kwa faida yao wenyewe. Wapishi, swaumu haikumkataza mtu kupika. Tena kina mama, ikiwa hujui kupika, kachukue mafunzo kabisa. Mbezi anatolewa mafunzo ya upishi. Ramadhani hiyo ndio mapishi na kuonja unaonja. Lakini waonjaje? Asije kina mama kaona du. Nitakuwa naonja mimi. Unaonja watia ulimini, halafu watema, sio wameza. Huonji nyama, hapana. Ni ule urojo tu wa uchota wa kijiko, watia ulimini, chuvi ipoje? Sababu akitoka kazini baba mwenye nyumba akija naye burudani. Sija, mbona hamna chuvi? Namna, unajua nilikuwa nimefunga nini? Utakuwa huelewi. Swaumu haijakukataza kuonja. Kwa hiyo kina mama utapika na unaonja, unatia ulimini. Hii chuvi pahala pake. Yale mate unayakusanya unayatema. Dakika zetu tumepiga 8. Ngoja tuache hizi mbili. Kama kutakuwa kuna swali tunaweza tukalijibu. Kama kuna swali tunaweza tukalijibu. Yawezekana swali. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu linauliza vipi kwa muda wa futuru, ni huu muda huu wa adhana zetu au kuna muda ambao upo hata kisheria bila adhana mkaangalia nyakati kwa ajili ya muda wa kufuturu umefika au mpaka usikie adhana?
Sheikh ameuliza kufuturu twafuturu muda gani? Na mimi naongeza daku mwisho muda gani? Kiuhalisia mfungaji hafuturu kwa kusikia adhana. Kiuhalisia mfungaji hafuturu kwa kusikia adhana. Bali yule aliyekwenda kusoma adhana anaenda kusoma adhana baada ya kufuturu. Narejea, mfungaji hafungui kwa kusikia adhana, bali msomaji wa adhana huenda kusoma adhana baada ya kufanya nini? Kufuturu. Tukisema kufuturu ni kufuturu kweli, kashiba hasa. Mlima wa ugali kapiga kapiga, ndo anaenda kusoma adhana. Sasa yeye keshapiga, wewe wasubiria ili iwe nini? Mfungaji anafuturu kwa kuzama jua. Bali hawa wetu anaweza akachelewa mwenyewe kusoma adhana, na wakati muda wa kufanya nini? Wa kufuturu umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo mfungaji hafungui kwa kuwa kasikia adhana, hapana, anafungua kwa kuzama jua. Wewe unafuatilia jua lile limezama, unapiga cha kwako. Hata kama Al-Khidri hapa atachelewa kusoma nini? Adhana, ni mapungufu yake Al-Khidri, lakini muda umefanya nini? Umeshafika. Naam.
Mimi nilikuwa nataka Ya msafiri ni yapi hasa?
Naam. Kabla ya kufika hapo tulizungumzia daku. Daku, kuna watu jaramba linaanza mapema saa 4:30 za usiku. Jaramba la Ramadhani. Kesha anzana na daku. Hapana, hiyo sio daku. Daku, dakika ya mwisho ya daku ni kumepambazuka. Ndio dakika ya mwisho ya daku. Hiyo ndio daku ya Mtume. Kwa pambazuka huko adhana inasomwa, ndio mwisho wa daku. Lakini tumeshasema kwamba Al-Khidri anaweza akazuka akachelewa nini? Kusoma adhana. Kwa hiyo yeye kachelewa, lakini mtu umeshafunga tayari, umeshajizuia kula daku. Au kinyume chake Al-Khidri anaweza akazuka ikasoma adhana mapema. Tumeelewana? We piga kitu. Almradi kuwa mkweli kwa Mola wako, ufatilie majira. Maana ni swala la ukweli baina yako na Mola wako. Usije ukategesha tegesha, utajikuta kiamani huna chako na hali ya kuwa uliishi umri kama wa Al-Khidri huu, wafunga unatoka mtupu kiamani. Aya imezungumza kuhusiana na udhuru kwa msafiri.